Lakini katika hawa wanyama kunayo masharti ambayo kwa dakika hizi chache nataka niwatajie ili tuweze kufahamu na ni sifa zipi hasa hawa wanyama wanatakikana wachinjwe. Sharti miongoni mwa hayo masharti, kwanza, sharti ya kwanza ni katika bahaimul an'am, wanyama wanaofugwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha akasema, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, wanatakikana wamtaje Allah katika masiku yanayojulikana ambayo ni mahaya masiku 10. Ala ma razaqahumullah, tena watoe kile walichoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, min bahimatil an'am, katika wanyama wanaofugwa. Fakulu minha, kuleni katika hao wanyama baada ya kuwachinja. Wa at'imul ba'is alfaqir, na pia muwalishe maskini mafakiri wenye kuhitajia. Wanatakikana wawe ni katika wanyama wafugwao ambao tumewataja: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sharti ya pili, an tablugha sinna almuhaddath, wawe wametimia umri uliopangwa kwa kila mnyama. Ngamia anatakikana awe ametimia umri wa miaka 5 ndio atafaa kuchinjwa kwa kichinjo cha udhuhia. Ng'ombe anatakikana awe ametimia miaka 2 ambao anafaa kuchinjwa kichinjo cha udhuhia na kuendelea. Tunaposema miaka 5 ya ngamia na kuendelea, miaka 2 ya ng'ombe na kuendelea, mbuzi mwaka 1 na kuendelea, kondoo unaweza ukamchinja kwa ajili ya udhuhia akiwa na miezi 6 na kuendelea, na ikawa wewe umetekeleza wajibu huu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya tatu, antakuna dhabhu fil waqti almuhaddad, uchinje ndani ya wakati uliowekwa. Wakati ni kuanzia inaposwaliwa Eid, unaposwali Eid ile siku ya 10 mpaka hadi siku ya 13, wakati wowote hapo wewe unaweza ukachinja, iwe mchana, iwe asubuhi, iwe jioni, iwe usiku, unaruhusiwa kuchinja kichinjo chako mwezi 10, mwezi 11, mwezi 12, mwezi 13 mpaka alasiri ya siku mwezi 13. Hapa ndio kikomo cha mwisho cha kuchinja, hautakiwi tena kuchinja. Kwa hadithi aliyopokelewa na Jundubi anasema, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam salla al-Eid, Mtume aliswali siku ya Eid, thumma khataba thumma dhabaha, kisha akasoma hutuba. Akimaliza Eid kuswali, alipomaliza swala akasimama akatoa hutuba, kisha alipomaliza hutuba akaenda akachinja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kisha akasema man dhabaha waqala man dhabaha qabla an yusalli, na atakayechinja kabla hajaswali faliyadhbah ukhra makanahu, achinje mwingine kwa ajili ya niaba ya udhuhia mwingine, kwa sababu amechinja wakati ambao haujaruhusiwa. Waman lam yadhbah, na yule ambao hajachinja kabla ya swala faliyadhbah bismillah, na achinje kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Na dua ya kuchinja, ndugu zangu Waislamu, haina maneno mengi, haihitaji shekhe aje akutamkie, wala haihitaji yeyote ustazi, si maalim, si nani, la, wewe mwenyewe sema tu bismillahi Allahu akbar, Allahumma hadha minka walaka. Ukitaka kunuilia na familia yako akasema wali ahli baiti minal mu'minina wal mu'minat. Umeshamaliza, chinja mnyama wako. Ni sunna na ni bora ukachinja mwenyewe. La, ni muoga, ukiona damu unaweza ukakimbia ukamwacha mnyama hajafa, waachie watu wengine. Lakini ukiwa na uwezo wa kufanya hivyo, chinja mwenyewe, kwa sababu ndio umetekeleza kwa mkono wako, kama alivyotaka kutekeleza Nabiiullah Ibrahim alayhi salam kumchinja mwanaye, na akawa ni mwenye kukamilisha. Allah akampa fidia badala ya mwanaye, akawa ni mwenye kumteremshia kondoo. Na pia sharti ya mwisho nikimalizia, antakuna khalia min aluyubi, asiwe na kasoro. Ndugu zangu Waislamu, usiende kutafuta yule ambao unaambiwa huyu bei yake iko chini kwa sababu unavyomuona kakonda, kanyauka, kakauka. La, asiwe na hizi kasoro. Ya kwanza ni kasoro nne ambazo amezitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema arbaun la tujziu fil adahi, wanne hawafai kwenye vichinjwa. Al-aura albayinu awaruha, yule ambayo ni kipofu aliye wazi upofu wake. Walmaridha albayinu maraduha, yule ambayo ni mgonjwa anaonekana kabisa kwa macho yote, kila mmoja anajua huyu ni mgonjwa, huyu hafai. Wal arja albayinu albayin, na yule ambayo ni mlemavu tena ulemavu wa wazi. Na tena mwingine ni yule ambayo dhaifu, ameshakauka, ashajikondea, hana nyama wala hana supu.
Huyu pia hafai kuchinjwa kwa ajili ya nia ya kichinjwa cha Idi, bali unatakikana utafuta hata kama si mnene sana, hata kama si mkubwa sana, lakini asiwe na hizi kasoro. Hapo ndipo utakuwa umejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kilichokuwa ni kizuri. Sharti ya mwisho awe ni katika kichumwa cha halali, siende kuiba wala usiende kupora, bali kwenye chumo lako la halali unamnunulia wewe mnyama, au ni katika wale wakwako ambao umewafuga. Hapa ndio itajuzu. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hapokei isipokuwa vile vilivyokuwa vizuri vilivyotakasika. Na katika hivyo vizuri, ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wametujuzishia unaweza ukakopa kwa ajili ya mnyama wa udhuhia. Ni jaiz kisheria kukopa. Iwezekana mipango yako, posho yako, mshahara wako, mipango yako inaweza ukaipata pesa baada al-Eid, unaweza ukaazima ukanunua mnyama ukachinja, kisha baada al-Eid ukamlipa yule mtu ambao ulikuwa umemkopa, na hili linajuzu kisheria. Allah atupe taufiki tuweze kutekeleza maamrisho yake na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah atujalie katika wale waja ambao watakithirisha matendo mema ndani ya haya masiku matakatifu na wale ambao watakaosamehewa ndani ya haya masiku matakatifu. Allah atujalie, atufikishe yaumu Arafa wa yaumul Eid, na aturejeshe haya masiku miaka na miaka. Allah atupe umri wenye kheri na baraka. Rabbi ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat ala hayai minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.